Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watoto na wazazi ambao naona hawa ni watoto yatima kutoka kisiwani Pemba, na huu takriban ni mwaka wa 6 kwenda wa 7. Jumuiya ya Kiislamu ya Al Fatah Charitable Association huwa tunawasaidia watoto, na kiukweli hatuna mfadhili bali tumejifunganisha na hili jambo, na kila siku huwa tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, tunyime kila kitu, tunyime msaada wa kuweza kuwapa hawa watoto. Kwa mwaka tunawasaidia Ramadhani mpaka Ramadhani. Na leo shekhe wetu na baba yetu na mlezi wetu Sheikh Said Nasir Bopar, kwa kweli leo amenifurahisha sana, moyo wangu na furaha, kwa sababu hawa watoto zaidi ya 280 dhamana yote iko kichwani kwangu. Siku zote wamekuwa wanasema Al Fatah ndio baba yetu, Al Fatah ndio mama yetu, baada ya kuondokewa na baba zao na kuondokewa na mama zao. Tukifahamu ya kwamba almautu babu wa kullu nafsu dakhiluhu walmautu kasun wa kullu nafsu sharibuhu, mauti ni mlango ambao kila mmoja wetu atapita. Watoto wangu ni yatima watarajiwa, na tunamshukuru sana Sheikh Bopar leo kuja hapa kuifariji jamii hii na hawa watoto yatima. Wamefurahi sana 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 kiasi ambacho kwa kweli hawana la kusema zaidi ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia dua mzee wao, babu yao Sheikh Bopar kwa kuweza kugusa maisha yao.
Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunamshukuru aliotoa sadaka, amzidishie baraka ya kutoa, na sisi inshallah tunawashukuru Mwenyezi Mungu azidishie imani na wazidi kutoa. Watoto wamefurahi inshallah, na sisi wazazi tumefurahi.
Nashukuru kwanza kupata misaada hii kwa watoto mayatima. Nashukuru alhamdulillah. Sihaba alhamdulillah rabbil alamin. Kila mwenye uwezo naomba Mwenyezi Mungu atusaidie, aje atusaidie sisi mayatima hawa hawana uwezo, hatuna uwezo, hatuna lolote. Kwa hiyo naomba aje atusaidie tu.
Msaada ambao umetolewa hapa leo sio kuwa tumeshatatua matatizo yao, lakini kwa kweli utasaidia pakubwa, hasa katika Ramadhani. Tunakwenda kwenye sikukuu, kuna mahitaji ya Ramadhani. Kama sisi tunavyoandalia watoto wetu vitu mbalimbali, tunaandalia nguo, chakula kizuri, kila kitu, mazingira mazuri. Tujiulize swali, nani ambaye atawaangalia watoto hawa? Tunakwenda katika Eid, milango iko wazi, na kama Sheikh Othman Maalim hapa anavyotuhimiza juu ya kuweza kuangalia watoto yatima.
Kuwajali wajane ambao ndio walezi wa hawa mayatima kuna fadhila kubwa mno, na tunampa bishara mtu yoyote mwenye kuifanya kazi ya kushughulikia watu wawili hawa kwamba atakuwa pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peponi, kwa sababu mwenyewe Mtume kasema, ana wakafilul yatim kahatain, mimi na yule mwenye kumkafili au kumlea na kumwangalia yatima tutakuwa kama hivi. Alafu Mtume akaonyesha vidole vyake viwili, asababa walwusta, kidole cha kati na kidole cha shahada, yani wewe na Mtume mnakuwa hivi. Mwenyezi Mungu amjalie Almujahid Alkabir Sheikh Nasir Said Nasir Nasir Bopar awe katika daraja hiyo pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kila mwenye kuwaangalia mayatima.
Leo ni siku ya furaha kwa Al Fatah Charitable na hasa mkurugenzi wa Al Fatah kwa kweli kuweza kusaidika kwa watoto hawa, kwa kweli tumefurahi sana, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amlipe janna Sheikh Bopar kwa kuwasaidia hawa watoto. Milango hii ya khairati iko wazi. Hawa watoto yatima tunao takriban 280 hapa Pemba, na hawana msaada popote isipokuwa katika jumuiya ya Al Fatah. Popote ulipo ndugu yangu duniani, unaweza na wewe kuwapa furaha. Hii furaha ukiwapa leo, kesho utakwenda kuikuta baada ya haya maisha. Laiti kwamba wangekuwa na wazee wao wako hai, wazee wao wangehangaikia kula yao, nguo zao na kila kitu chao, lakini hakuna baba, hakuna mama. Sasa baba yao ni Al Fatah na mimi na wewe. Kwa hiyo popote ulipo, kama Allah amekupa nafasi, wape furaha hawa, ili na wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala akufurahishe yaumul Qiyama. Tukuombeni dua, Allah kulipeni kheri watazamaji wetu. Mmekuwa mkiziona juhudi za Sheikh Bopar Pemba na juhudi na kazi kubwa ambayo Al Fatah tunaifanya. Sasa tunakwenda katika kisiwa cha Unguja kwenda kugusa maisha ya wazee na wajane na mayatima pia.
Kuna tofauti kubwa kati ya vifaa na vifaa bora. Sasa ili upate vifaa bora vya ujenzi, tembelea Faircell Hardware, Chake Chake, njia ya Tibirinzi kisiwani Pemba, ukajipatie mabati aina zote ya kuwezekea, shower tubs bora na za kisasa, tiles imara na za kupendeza, water pumps bora na za kisasa, air condition madhubuti aina zote, pamoja na vifaa vingine mbalimbali na bidhaa bora kutoka Uturuki na China katika vifaa vya ujenzi. Kumbuka, Faircell Hardware ni wakala pekee mwenye kibali cha kuuza na kusambaza bidhaa za ujenzi kutoka kampuni ya Wido ya China. Na kwa kuzingatia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, Faircell Hardware linatoa ofa maalum ya punguzo la bei kwa wateja wake wote. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0777660690. Chake Chake, njia ya Tibirinzi kisiwani Pemba. Nyote mnakaribishwa.